E bwana, hii ni Roby Media na mimi ni Roby OG Blande. Leo tumekuja kumtembelea mwanetu mwanamuziki wa kizazi kipya ambaye anajulikana kwa jina la Mr. Star OG. Huyu bwana ni mwanamuziki mpya kabisa kwenye game ya muziki na anafanya poa sana. Sisi kama Roby Media tumeamua tuje tufanye naye interview, tuweze kuongea mawili matatu juu ya sanaa yake. Watanzania mpokee, anaitwa Mr. Star OG. Kwenye mitandao ya kijamii anapatikana kama Mr. Star OG, na mimi ni msanuaji, na leo niko na interview ya kumsanua mwanamuziki mwingine wa kizazi kipya. Acha niingie ndani niweze kuwasiliana naye. Na huu ndio muonekano wa duka lake. Ni mfanyabiashara pia wa simu. Huu ni muonekano wa duka lake, ila sasa ngoja tuweze kuingia ndani tuweze kuwasiliana naye. Hodi.
Karibu karibu mwanangu.
E bwana, mambo vipi?
Kama kaa Robi Robi, niambie mwanangu.
Shwari. Watazamaji wa Roby Media, huyu ndiye mwanamuziki ambaye nilikuwa namzungumzia kwamba ni mwanamuziki wa kizazi kipya ambaye anafanya poa sana, na leo yani lengo la kufanya naye interview ni kujua aina ya muziki ambao anaofanya na vile vile Watanzania muweze kujua ladha yake ya muziki, kwa sababu ni mwanamuziki mpya. Kila mwanamuziki amekuwa na ujio wa ladha, hususan wanamuziki ambao wanakuja sasa hivi, kila mwanamuziki amekuwa na ladha yake. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, acha nifanye mahojiano mawili matatu juu ya sanaa yake ya muziki. E bwana Mr. Star OG.
Yeah, ndo mimi mwanangu.
Majina yako kamili tukiachana na jina la sanaa, unafahamika kama nani?
Kwa jina majina kamili nafahamika kama Ali, ndo jina langu ambalo baba yangu na mama yangu wamenipatia, lakini kwa jina maarufu la sanaa tuende nalo Mr. Star OG. Yeah.
Ilikuwaje mpaka tukatoka kwenye Ali na tusijiite Ali Music au Ali, tukawa tunafanya mziki na tukapindua mpaka kufika kwenye Mr. Star OG?
Cha kwanza katika Ali, Watanzania na ulimwengu mzima kwamba tayari wanamjua Ali ni nani. Kwa hiyo tena ukija kwenye Ali utaonekana kama una copy, kwa sababu kuna King Kiba ambaye anajiita Ali Kiba. So Ali litabaki kwa sababu hilo ni jina ambalo nimezaliwa nalo mimi, sawa? Litabaki, lakini Mr. Star OG ndo official ambayo nitakayoondoka nayo na watazamaji, wasikilizaji waweze kulipokea jina hilo.
Kwamba Mr. Star OG ndo jina la kwenda nalo mjini au ndo jina ambalo tunatimba nalo mjini?
Yeah, Mr. Star OG official hiyo ndo utakaoondoka nayo in short.
Mpaka sasa nishawaisikia ngoma yako, lakini mpaka sasa umekuwa na kazi ngapi au umeshatoa nyimbo ngapi?
Kuhusiana na ngoma, ngoma zipo kibao sana na ngoma zipo nyingi, lakini kila ngoma inahitaji utaratibu. Unajua katika utoaji wa ngoma kwa sisi ambao tunajitegemea, kama mimi bro, mimi najitegemea mimi kama mimi, management ni mimi mwenyewe, msanii ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo mtafuta kila kitu katika social media, sio unaelewa. Sisi bado hatujapata wale watu ambao wakuweza kutufanyaje
Kwamba management au watu wa kutushika mikono.
au bado tunataka kwanza tujiaminishe, alafu tuwaaminishe watu kwamba hata wao wasipokuwepo, kwa hatua ya kwanza kuanza inahitajika uanze wewe kama wewe.
Sawa sawa. Na ni aina gani ya mziki ambao unaifanya? Official style yako ya mziki ni ipi? Kwa sababu unaweza ukafanya aina fulani ya mziki kulingana na soko au mahitaji ya mashabiki, lakini unakuwa na aina ya mziki wako ambao ni mahususi au ni rasmi kwako kwamba mimi nafanya mziki huu. Ningependa kujua ni mziki gani ambao wewe kwako ni rasmi ndio unafanya mziki wa style hiyo au aina hiyo.
Mimi miziki aina tofauti tofauti nafanya kwa sababu mimi ni msanii, lakini kwa sasa hivi nimebase sana katika aina mojawapo ya music ambayo wanaita Baibuda.
Baibuda.
Ya, mimi natilika sana na Baibuda na huku kwinginepo tupo, lakini tutaendelea kuendelea kuwepo kwa sababu mimi ni msanii, muda wowote saa yoyote naweza nikabadilika vyovyote vile. Inatokana na jinsi gani ambapo ninavyokuwa na vibe. Unajua mwanangu, muziki wetu ni vibe. Naweza nikaingia studio ikayapigwa beat la mapiano, Mungu si Asmani, ukashangaa Mr.
Sawa.
Star kayatoa mapiano. Kwa hiyo usishangae kwa sababu mimi ni mwanamuziki.
Ili watazamaji waweze kujua kwamba ni kweli tunafanya sanaa, unaweza ukawapa ladha kidogo ya aina ya huo mziki wako ambao unaofanya, tukajua yes, Mr. Star OG anafanya mziki na anafanya aina hii. Tunaona kabisa ladha yake ni kweli amefanya kwenye hiyo aina, kwa sababu kuna mtu anaweza kusema nafanya mapiano, Alafu akikuimbia unaona kabisa ni nje ya mapiano. Umeona? Unaweza ukatupa ladha?
Unataka ladha kidogo? Ladha zinapatikana lakini it's okay, basi sawa, ngoja tuwape ladha kidogo. Nipokelee simu angalau, jibu hata meseji ukitaka kulala, umetekwa na wapanda dau, ila usinidharau hivyo, japo maumivu maumivu, minaumia ila roho inavumilia, ustamilivu vumilivu uliku. Aya, kama hivyo mwanangu, vitu kama hivyo vikali sana. Tusimalize utamu mwingi.
Bwana umetisha sana. Bwana umetisha sana. Hapo haipo studio lakini nimeanza kuvuta feeling kama kuna beat fulani kama yani naona kabisa ladha inatosha hata ukatupa ngoma bila kwenda hata studio, yani moja kwa moja ikarekodiwa tu free, ni vocal moja kwa moja. I say umetisha sana. Bwana ni Mr Star OG. Nadhani huu ni mwanzo wa kubrandi kwa sababu sisi ni Roby Media, lakini ndani ya Roby Media watazamaji wangu nadhani umeshajua na umpitia description kwamba sisi media yetu imelenga hususan sana, tuna support kazi, tuna support wasanii na tunafanya mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo huu ni mwanzo wa kukutana na Mr Star OG. Nadhani tutazidi kukutana kila anavyofanya vitu zaidi au mambo anavyozidi kwenda. Lakini kwa sasa acha tujue nyimbo zako zinapatikana wapi?
Nyimbo zangu zinapatikana kwenye all social media, YouTube kwa jina la Mr Star OG. Don't forget, usiache nafasi, yani unganisha Mr Star OG, ziunganishe zile, unaweza kunipata katika YouTube, Instagram Mr Star OG, TikTok Mr Star OG, kwenye all digital platform utanipata. Yeah.
Yes. Tunaweza ukatupa hata aina ya jina la wimbo ambao wimbo tayari usha post kwenye akaunti zako kwamba mtu ndio amefuata Mr Star OG, sasa anataka kujua ni kuna jina gani la mziki, kwa sababu kuna mwingine anaweza kaandika jina la mziki kamrahisisha kufikia akaunti yako.
Yeah, kwa sasa hivi anaweza kaandika Nitazoea Mr Star OG, anaweza kaipata katika YouTube. Yeah, kama hivyo.
Hatuna matarajio ya kuachia kazi hivi karibuni?
Insha Allah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kuna mipango kadha wa kadha naimalizia. Kama nilivyokuambia kwamba mimi najisimamia kila kitu mimi, kwa maana hiyo ni lazima niwe na utaratibu mzuri wa mimi kama mimi kukaa kwamba kufikiria sasa hivi nafanyaje. Najua baadaye kikosi kikubwa kitakuja. Alafu baadaye pale watu wanavyoanza kusema jamaa anavimba. No, sio kuvimba, kutokana na kichwa ninavyoumiza. Sasa hivi naandaa msingi mzuri mradi watoto na mke waje waishi vizuri.
Tuna familia, tuna familia.
Yani nimemaanisha kwamba katika mziki wangu mimi ni baba. Kwa hiyo natafuta mke ambao ndio itakuja management, au wengine watoto ni hao wapambe wapambe na wengine.
Sawa sawa, mimi nilienda mbali zaidi. Mtazamaji, kwa niaba ya mtazamaji ambaye naye ni mwanasanaa au ana wish kufanya sanaa, pengine alikuwa anatamani kujua kama akihitaji kufanya kolabo na wewe au kwani kushare kitu chochote ambacho kinahusiana na sanaa kwako, utaratibu wako unakuwa vipi?
Kwa sasa hivi kwa yoyote ambaye anahitaji kufanya iko kitu, ingawa sijafikiria sana kwa sababu bado najipambania, lakini kama itatokea anakaribishwa muda wote, atanicheki katika mitandao yangu ya kijamii, mambo mengine yatafuata.
Sawa sawa. Pia una lolote la kuambia mashabiki au watazamaji wa Roby Media?
La kuambia mashabiki na watazamaji wa Roby Media kwamba wasisahau kusubscribe account ya Roby Media, pia wasisahau kusubscribe account yangu ya YouTube Mr Star OG. Na pia support zao ni muhimu sana kwa sababu bila wao mimi siwezi kufika, ila wao wakishaitika kila kitu kitaenda. Hivyo tu na dua tuombeane inshallah. La kheri.
Sawa sawa. Bwana, tulikuwa na Mr Star OG na mimi ni Roby OG Blande. Asante.